Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alaziz alghafur, wassalatu wassalam ala albashiri nadhir wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum fi kulli asrin wa zaman wa duhur. Amma ba'd, tuko katika kueleza shakhsiyatul muslimi, Muislamu anafaa kuwa vipi na Muislamu ni mtu sampuli gani, na mada yenyewe ni almuslimu maa akribaihi au almuslimi maa dhawil qurba, Muislamu na jamaa zake, Waislamu na familia yake. Na hichi ni mada ya saba au ni kipindi cha saba. Muislamu pamoja na jamaa zake au na kizazi chake. Utaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aya nyingi amezileta, umwabudu Mungu, waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba ila akhir al-aya. Mwabudu Mungu usimshirikishe na kitu chochote, na wazazi wafanye ihsani na familia jamaa. Utaona Mwenyezi Mungu amwambia Mtume wa ati dhal qurba haqa, wale jamaa zako waliokuwa karibu na wazazi wako wana haki yao wapatie. Na Uislamu kwamba waati kula dhi haqin haqa. Utaona Mwenyezi Mungu ametuambia qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Kisha utaona katika ihsani ya walidaini ni kuunga vizazi vao. Mwenyezi Mungu ametuambia kuhusiana na wazee, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Mungu mnajiuliza nyinyi au mwamuomba Mungu na vizazi. Zamani mtu akuambia nipe kwa haki ya Mungu, nipe kwa haki ya rahim, mimi ni jamaa yako, nisaidie kwa jamaa yako. Mtu akishakukujilia kwamba nisaidie kwa mimi ni jamaa yako, basi wafawe umsaidie kwa jamaa yako. Ndio Mtume asema sadaka ukimpatia mtu wa kando ni sadaka, lakini sadaka ukimpatia jamaa yako yaongezeka thawabu yake mara mbili, kwa sababu umetoa ni sadaka, kisha ni sadaka umempatia jamaa yako. Na Mtume akasema bora ya sadaka ni mtu kumpatia jamaa yake. Tena akasema bora ya sadaka zaidi ni mtu ni kumpatia jamaa yake dhil kashih, ala dhirahimil kashih, ni umpatie jamaa yako mwenye uadui na wewe. Angalia kazi kubwa sana hii. Sadaka bora ni ule jamaa yako mwenye kukupiga vita, ni ule jamaa yako mwenye kukuhusudu, ni ule jamaa yako mwenye uadui na wewe, ni ule jamaa yako mwenye kukusema, ni ule jamaa yako mwenye kinyongo na wewe, ndio umpatie yeye sadaka. Utaona lengo kubwa sana, ni dawa. Utamtibu zile chuki zake na hasadi zake, pengine kwa lile pato lako utakuwa chuki zake umemuondolea. Pengine hasadi yake na chuki yake ni kwa sababu aona umemtupa, ataona umesimama na yeye. Na Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe akamaliza kuumba, kilisimama kizazi. Kamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa ndio mahali mimi najilinda kwako nisije nikakatwa. Akamwambia utakatwa vipi? Akaambia watu watanikata baadaye, tutakatana sisi, watu watakosana. Kizazi kilijua. Mwenyezi Mungu akamwambia, je, huridhiki? Nitamuunga mwenye kukuunga wewe na nitamkata mwenye kukukata wewe, hilo lako nishakupa. Akamwambia nimekubali. Ndio Mtume akasema someni mkitaka, fala asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Msije nyinyi mkatawali mkafanya uharibifu katika ardhi, mkakata vizazi. Watu hao Mwenyezi Mungu amewalani na amewafanya viziwi na vipofu. Aya inasema huwa wanalana mwenye kukata vizazi, na Mtume asema haingii peponi mwenye kukata kizazi. Bali kuunga vizazi, Mtume sallam asiseme sina cha kuwapa niwape nini. Kwenda kuwatembelea, kuwaangalia ni kuunga kizazi. Na ukifika ukiwa huna tunu ya kuwapa, ukiwapa maneno mazuri ni kuunga kizazi. Na Mtume asema biru arhamakum walau bisalam, ungeni vizazi vyenu japokuwa ni kwa kuwapigia salamu. Ukiingia ukapigia salamu wewe, asalamu alaikum, basi wewe umetekeleza kizazi, umeunga kizazi. Ndio mmoja akitwa Amri ibn Abasa asema nimeingia Mtume Alipokuwa Maka na aanza kupewa utumi, akamwambia Mtume, wewe ni nani? Mtume akamwambia mimi ni mtumi. Akamwambia mtumi nini? Akamwambia Mwenyezi Mungu amenitumiliza, ametumwa na Mungu. Akamwambia kwa kitu gani Mungu amekutumiliza? Akasema arsalani bisilatil arhami wa kasril awthani wa yuwahhad Allah wala shaka bihi shay. Mungu amenituma mimi kukuunga vizazi. Mungu amenituma mimi kuvunja masanamu na kufanya Mungu aabudiwe yeye mmoja peke yake, kumwahidisha Mungu peke yake. Na ndiyo hili moja ambapo kwamba Abi Sufyan alipambana na mfalme wa Rome Heraklo, alipomuuliza Abu Sufyani, mtumi wenu aamrisha kitu gani? Akasema ni kumwabudu Mungu na kutomshirikisha na chochote, na tuache ambapo kwamba anaosema baba zetu juu ya masanamu, na akatuamrisha tuswali na tuseme kweli na kujiziwilia na haramu na zina na silati rahim. Heraklo akaambia basi huyu ni mtumi kweli, aamrisha mambo mema. Na katika kuunga vizazi, ukiunga kizazi basi Mwenyezi Mungu atakukundulia riziki yako na utapata umri mrefu. Ndio mtu mwenye kupenda kundulia riziki yake na apate maisha marefu, basi aunge kizazi chake. Kupata maisha marefu ni umri wa baraka. Na Abdullah bin Umar asema mwenye kumwogopa Mungu ataunga kizazi chake. Na ukiunga kizazi utapewa umri mrefu, utakuwa na mali mengi na watu watakupenda. Ukitaka wewe kuwa na mali, ukitaka kuwa na umri mrefu, sote tunataka kuwa na mali, tunataka kuwa na umri mrefu, umri wenye baraka, tunataka kupendekeza hadhi ya kupendwa na watu. Basi ukitaka kupendwa na watu, Sayyidina Abdullah ibn Umar, sahaba mtukufu kama huyu, akwambia mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu akaunga vizazi vyake, basi atapata umri mrefu na atakuwa na mali mengi na atakuwa akipendekeza kwa watu. Kuunga vizazi, nikisikia jambo liko ndani ya nyumbani kwenu, wewe ami yako, khali yako, mjombako, khalati yako, hababa yako, mzaa babako, mzaa mamako, ndugu za babako, ndugu za mamako, hao wote ni familia yako, ukoo wako. Lazima uangalie, wasimamie, wapitie, uombe Mungu. Utakuwa wewe umeunga vizazi. Na moja inaokuja kwa kuwa ukiomba Mungu na wewe umekata kizazi, basi dua kama ile haikubaliwi, dua haipitishwi. Leo umeenea ulimwenguni, vizazi vimekatwa. Hata sahaba mtukufu Sayyidina Abu Huraira alikuwa hakubali kuomba Mungu mahali kuna mtu mwenye kukata kizazi. Akisema kuna mtu amekata kizazi chake hapa aondoke, kwa sababu dua haitokubaliwa, dua haikubaliki. Ndio hata akapatikana mtoto mmoja alimkata shangazi yake, akaenda kwa shangazi yake akamwambia, basi nimekuja mimi kwako. Kama kitu gani kimekujilia? Asema nimesikia kwa watu amali zao huoneshwa kila siku ya Alhamisi na Ijumaa, lakini amali ya ule mwenye kukata kizazi huwa amali kama ile haikubaliki. Kwa hivyo tuunge vizazi vyetu kwa salamu, tuunge vizazi vyetu kwa kuwatembelea, kuwajua wakiwa wagonjwa, kuwasaidia wakiwa ni wagonjwa, kuwasaidia wakiwa na njaa, kuwajua wakiwa na umasikini, kuwajua uhai wao, kuwajua misiba yao, kujua furaha zao. Huko ndiko kuunga vizazi na mengineo. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuunga vizazi vyetu na wenye kuunga jamaa zetu. Tena ikiwa kizazi ikiwa ni Muislamu, na tunataka tutanabahishe hata ule ami yako ukiwa mathalan hakubahatika kuwa Muislamu au khalati yako hakubahatika kuwa Muislamu, pia Uislamu wa kuamrisha uunge, umuunge, kwa hadithi nyingi ambapo kwamba zimekuja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiuliza huyu si Muislamu, waambiwa pia umuunge. Na hata kama ule kizazi au familia yako akufanyia ubaya, wewe umeamrishwa umfanyie uzuri. Ndio Uislamu juu wa vizazi. Na leo ulimwengu hakuna kabila, hakuna mikoa bila watu wamekatana. Mwenyezi Mungu ajalie turudi katika marudio mazuri ya kuunga vizazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.